It is business as usual at Malaba town, which is a busy crossing point between Uganda and Kenya on the eastern side of Uganda and western side of Kenya. It is the second busiest border crossing point between the two countries after Busia, based on the informal exports and imports. Beneath that picture of big trade, so to speak, hardworking hawkers are busy fending for themselves, crisscrossing the border to sell their merchandise. At this border, there are hawkers who have traveled from as far as Tanzania. One of those daring hawkers is 28-year-old Saitoti Lema from Arusha. He sells items like sandals, belts, and wallets.
Biashara huku ni ngumu sana, unajibeba unaenda jioni bila hata kuuza hata kitu, lakini bado unatupatia mora kidogo ya kubeba. Kwa hiyo sasa mimi uwaga mimi nafungaga saa 12, lakini maisha hapa ngumu sana, lakini sasa utafanyaje? Unatafutia watoto.
His family is in Arusha.
Sasa nakaaga karibu mwezi moja mbili naenda. Ndio naenda kutafuta, ndio naenda kuangalia watoto.
Saitoti's main reason of operating away from home, he says, is to avoid buyers who, quote, take you for granted.
Business waga unafanya mbali na nyumbani kidogo, kwa maana ndio at least watu watanunua nunua, kwa maana akufahamu huko. Kwa maana kufanya sasa biashara huko nyumbani, kuna jokes tu kidogo ambayo itatokea huko, anakuambia nikopeshe mara hivi na kujia kesho nitakupatia. Ndio sasa ndio napenda kufanya biashara mbali na nyumbani.
Hawking can be seasonal, he says, depending on what one sells. For him, the peak comes during Christmas and the New Year season.
Mwezi wa 11 ndio hivyo, kwa maana ndio watu wanaenda Krismasi hivyo wananunua viatu kwa wingi. Lakini sasa hivi bado jua inawaka sana. Lakini sasa hakuna jinsi utafanya, utavumilia tu.
Despite the unpredictable nature of his business, he says he makes enough, nevertheless, to pay for his rent.
Nyumba yenyewe iko bei che, kwa maana huwezi tu lala kwenye guest ambayo iko bei ghali. Kwa maana mimi ni sela ambayo najishughulisha na viatu kama hizi, kwa hiyo tunaenda kutafuta nyumba iko nyumba permanent ambayo ni bei rahisi.
Saitoti has learned to keep hope alive, believing that one day he will hit the jackpot by just hawking at the border.
Biashara yangu ni kwenda Kenya na kuuza huko Kenya na kuangalia huko Kenya biashara haionekani, nafukia huko Uganda, natafuta tafuta customer mpaka baadaye nifuke tena huko niende nikalale huko Kenya.
For small traders at the border, handling cash can be tricky, especially juggling between different currencies. 25,000.
25,000.
Hiyo ni kama pesa ngapi ya Kenya?
Hiyo ni kama 550.
Here are some tips from Ecobank Kenya.
We are a super agent for M-Pesa. The ordinary mwananchi would not need to carry cash on their bodies when crossing borders between all the East African countries. So we would encourage them to use mobile banking so that they can work safe, carry out their banking through the phones, in addition to the prepaid cards that we've offered.
Na kwako masomo haikuwa, kwa kutoendelea haikuwa ndio mwisho wa maisha?
Kwa kutoendelea sijaendelea kwa maana unajua sasa maneno nimefeli. Sasa kufeli nikasema kurudia tena itakuwa noma, wacha tu nijishughulishe kutafuta riziki yangu mbele kama mwanaume mwingine.
For Saitoti, failure in school is not necessarily failure in life. He decided to fend for himself at an early age, and not just within his locality, but also beyond the borders. And that's daring abroad.